Yes, bwana, design kama mambo yanazidi kuwa fresh, mambo yanazidi kuwa poa baina ya wasanii wanaopatikana katika game ya muziki wa Bongo Flava bila kujali mipaka ya music labels zao pamoja na mabifu ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana, jambo ambalo sasa hivi tunaliona linazidi kuwa tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhani hapo mwanzo. Je, what's up kuhusiana na hili? Hii inamhusu Vanillah ambaye amefanya jambo hili ambalo watu wengi limewafanya wazungumze, na of course nikaona sio mbaya kama nikikusogezea na wewe pia Mwana Highlands Creation upate kujua nini ambacho kinatokea sasa hivi na issues kama hizi. So kabla ya kuanza nikukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautapitwa na mastori babu kubwa kama haya kutokea hapa hapa ukiwa nami Southboy. Cha kufanya hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha una like pamoja na kutoa maoni yako kwa comment section hapo chini kutokana na haya ambayo tutajuzana hapa muda unaofuata, au sio? So kama ambavyo unajua wasanii wamekuwa kwa muda mrefu kidogo wamekuwa na teams, au sio? Na hizi teams zimetengenezwa na hawa giants wakubwa kupitia game ya Bongo Flava. Zamani ilikuwa team Kiba versus team Diamondplatnumz ama team Wasafi, lakini ikaja kuongezeka tena team Konde Gang ambao hawa walikuja nyuma ya Harmonize, lakini ubishi umeendelea kuwa pale pale juu ya Alikiba pamoja na Diamond ambao wote wana timu zao ambazo zimekuwa zikileta tofauti ama zikisema ya kwamba hakuna maelewano baina yao kutokana na kwamba kila mtu amekuwa akipush na kuifanya timu yake ionekane kuwa iko mbele zaidi ya wengine, na hii imeleta beef baina ya wasanii kutokana na kwamba wamekuwa wakishindwa kuelewana ama wameshindwa kuonekana wakiwa pamoja, wakishow love na vitu vingine kama hivyo, kutokana na uhasimu ama uhasama uliopo baina ya music labels kubwa kutoka nchini Tanzania. Lakini hili tunaliona kila siku linazidi kupotea, na hii si kwa upande wa WCB, lakini ni upande wa Konde Gang pamoja na Kings Music Records ya kwake Alikiba. Na hii imeletwa kwenu kutokana na kwamba kuna picha ambayo imeonekana, ni kipande kifupi cha video ambacho amekiposti Vanillah hapo jana kuhusiana na mishemishe zake ambazo amekuwa akiendelea nazo katika kuhakikisha kwamba ana promote ama ana promote ngoma yake mpya ya Body ambayo amemshirikisha Tommy Flavour naye pia kutoka Kings Music Records. So kipande hiki cha video kinaonyesha watu watatu ambao wa kwanza ni Vanillah Music mwenyewe ambaye amekaa kwenye coach, lakini pia haya ni mazingira ya studio ambayo kwa pembeni tunamuona Ibraah kutoka Konde Gang Music, yeye akiwa amekaa katika kile kiti cha producer akiwa ametizamana na upande huu ambao anautizama Vanillah, lakini pia kwa pembeni kuna producer ama Feeling, au sio? Na hii ni studio ya Mafeeling ambapo watu hawa walipata kukutana. Posti hii imepostiwa na Vanillah na imeandikwa maneno yafuatayo ama caption ifuatayo ambayo inasema ni "Midnight at work with brothers", akawa amewataga hapo Ibraah TZ pamoja na Mafeeling, au sio? Moja kati ya watu ambao wameendelea kufanya poa katika game hii ya Bongo Flava. So hii tunazidi kuona tofauti kutokana na kwamba hapo mwanzoni ilikuwa ni vigumu sana kumkuta Alikiba amehang out ama yupo katika mazingira ambayo Harmonize pia yupo, unless ziwe shughuli za kiserikali na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around tumeona imekuwa tofauti. Tuliona ile picha ambayo ilikuwa ni most trending pictures kwa mwaka ule, ambapo tulimuona Harmonize pamoja na Alikiba walipopiga picha wamekaa pamoja ndani ya ndege, lakini baada ya hapo tena tukaja kumuona Harmonize akiposti vitu vizuri kupitia vitu vizuri kumhusu Alikiba kupitia Insta na mitandao mingine ya kijamii, lakini haikuishia hapo. Huko Kizimkazi Festival ambayo ilifanyika mwishoni mwa mwaka jana, tulimuona Harmonize akienda tena kumkumbatia Alikiba na Alikiba hakuwa na noma na hilo. So hiyo inaonyesha kwamba watu hawa wamekuwa wana show love siku hadi siku, na hii imetoka sasa kwa wakubwa imehamia kwa wadogo ambao hawa ndio artist ambao wanapatikana katika lebo hizi, na hapa tunamuona Vanillah akiwa na Ibraah, kitu ambacho ilikuwa ni nadra sana kukiona hapo mwanzoni, kutokana na kwamba mipaka ilikuwa imechorwa na imewekwa imestick hapo kuhakikisha kwamba hakuna msanii yeyote ambaye anaonekana kutoka katika lebo yake kuonekana ana hangout ama yuko anakula good time ama anafanya kazi na washikaji ambao wanatokea lebo hasimu, au sio, iwe kwa timu Kiba, timu Wasafi ama Konde Gang, jambo ambalo Vanillah anazidi kulivunja kila siku, ambapo ameendelea ku hang out na washikaji wote. Tulimuona mara ya kwanza na D-Voice, au sio, pale gym akiwa ana promote ngoma yake ya Body, lakini this time around tunamuona na Ibraah, jambo ambalo lilikuwa ni nadra sana. So shout out to Vanillah ambaye ameendelea kuvunja hiyo mipaka ya kuwekea na labels kuto hang out pamoja na kufanya vitu pamoja, lakini pia Juhudi yake ambayo inamfanya kila siku aendelee kutrend. Alikiba alimpa kongole sana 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 katika ufunguzi wa Crown Media, ambapo alisema ni moja kati ya vijana ambao hata yeye pia anampa somo kuhusiana na swala zima la promotion, jambo ambalo ni zuri sana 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 kwenye game. So that's what's up kuhusiana na Vanillah pamoja na Ibraah ambao wameonekana akiwa studio ya Mafeeling wakiendelea kula have good time. Sasa haijulikani kama kutakuja na kazi baina ya watu hawa wawili ama hakutakuwa na kazi, lakini jua tu ya kwamba watu hawa walikuwa pamoja, wamekula good time katika production ya Mafeeling. So that's what's up kuhusiana na hii. Subscribe hapo chini, lakini pia usahau kulike pamoja na kutoa maoni yako juu ya hiki ambacho tumekizungumza hapa. Endelea kutembelea.